Hivi karibuni ndani ya Mambo TV Swahili.
Sijawahi kumpenda mzaliwa yeyote wa Yakuza. Lakini shida yangu mimi na kinachoniumiza ni huyu Jonijo.
Mmesababisha Vegas leo hii unajiona tiger wakati ni mbuzi. Wale ni mbuzi tu kwetu.
Kwani wewe hujui kwamba kuna wachezaji wa Vegas walikufa? Hujui hicho kitu? Kwani unashirikiana na maadui zetu?
Hiyo inatosha. Yaani hiyo inatosha kabisa kwa wewe ni mhalifu namba moja.
Tafadhali niachie.
Mama, nyumba inapaswa uikabidhi pia.
Shepu ndo kama mimi shangazi yako nimekurithisha. Unamfuga Mario ndani ya nyumba yako.
Kwanza wewe sio type ya mwanangu. Na naifikiri ni njaa tu zinakufanya ugandegande mwanangu.
Umewezaje kumpiga mfanyakazi wangu ndani ya ofisi yangu mbele ya wafanyakazi?
Okay.
Sisi tumeanza kukufuatilia muda mrefu sana tangu ulipoanzisha mahusiano ya kingono na mke wangu.
Mbona mimi sijakuelewa kaka?
Unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unahonga pakubwa wewe unakula padogo.
Angalia rangi nilokuwa nayo, angalia uzuri nilokuwa nayo. Hapa ndo sijapata ile mawigi ya kina Bayansi, lakini niangalie nilivyo. Lakini unashindwa kunitunza.
Tatizo sio hilo mama. Tatizo nyota na leli na kudamshi mambo ya hapa.
Yaani umetoka na hapa umeenda kule kwa babako, kwa boyfriend wangu unaenda kupiga picha sababu gani?
Piga kelele kwa kiti wake. Wewe.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso.
Panguso, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili. IshiNaBurudani.